Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, uhali gani hapo ulipo? Bila shaka wewe ni mzima wa afya, tena buheri wa afya. Naamini kabisa kwamba mwaka huu umekuwa wa baraka kwako na unaendelea kuwa wa baraka kwako. Hapo ulipo, bila shaka umzima wa afya. Karibu tena katika kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha Afya na Raha. Afya na Raha ni nini? Tunazungumzia masuala ya afya. Ili uwe na raha, lazima afya yako iwe nzuri au iwe imara. Ili ufanye maendeleo yako, lazima afya yako isimame. Ikiwa na shida, hutaweza kuyafanya hayo. Kwa hiyo, kwa minajili hiyo ni mtaji wa kwanza wa kukufanya kwamba uweze kusonga mbele. Hivi leo tena nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukuelimisha na kukujuza mambo mbalimbali ambayo yamkini hapo miongoni mwa jamii unashindwa kufanya kupata utatuzi wake. Hapa ndipo ambapo utaweza kupata majibu ya kile ambacho tunakwenda kukizungumza. Dakika 60 zinahusika kikweli kweli kuhakikisha kwamba tunakujenga wewe uliye mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, lakini pia wewe uliye msikilizaji wa AWR Tanzania. Na hivyo basi hivi leo nipo na Daktari Baraka Musa Maginga. Huyu ni mkurugenzi wa huduma za afya South Nyanza Conference. Vile ambavyo atatupeleka kuweza kufahamu masuala mbalimbali. Hivi leo nimetamani tuzungumze jambo ambalo yamkini umelisikia ama hujalisikia, ni swala zima la midomo sungura, ama kwa lugha nyingine umeweza kusikia mdomo wazi ambao unakumba watu. Ni akina nani? Tutaweza kufahamu hapa hapa kwenye kipindi. Daktari, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana daktari, siku nzuri ambayo Bwana ametupa hivi kuweza kumwelimisha mtazamaji wetu kuhusiana na masuala kama haya.
Mm.
Na hivi leo tumedhamiria kuzungumzia swala la mdomo sungura ama mdomo wazi.
Mm.
Yupo mtu ambaye anatusikiliza na kutazama, ndio mara yake ya kwanza kusikia hicho ni nini.
Mm.
Karibu tujenge hapo.
Ya, ni watu wanasikia inasemekana ni midomo sungura, lakini mimi ninapenda waitwe wagonjwa wenye midomo wazi.
Mdomo wazi.
Ya, hata ukisema unaitafsiri kwa lugha ya kigeni, hauwezi kusema mtu mwenye mdomo sungura. Unajua sungura ni rabbit. Usisema yule mtu ana mdomo Kiingereza useme rabbit, rabbit's mouse, haiwezekani.
Mouth.
Ila tunaziita cleft palate na lip palate, samahani, lip palate. Kwa hiyo unakuta ni ugonjwa unaomtokea mwanadamu ambapo mtoto anazaliwa akiwa tayari na changamoto ya mabadiliko katika maumbile sehemu ya mdomo.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokuwa tunasema mdomo wazi, midomo waga inakuwaga wazi ukiwa unazungumza. Lakini mtu mwenye tatizo la mdomo wazi anakuwa ni mtoto au mtu mzima ambaye hata kama akiwa amefumba mdomo wa kwake unabaki kuonekana kuwa wazi.
Ndio.
Uwazi unaonekana katika eneo la juu la kinywa ambapo tunasema ni paa la kinywa. Katika paa la kinywa inawezekana uwazi ule umeanzia nje katika midomo ya juu au ule uwazi umeanzia ndani ukatokezea nje. Kwa hiyo ukianzia ndani tunasema ni cleft palate. Ukiwa nje tunasema ni lip palate. Sawa? Kwa sababu hiyo sasa unakuta huyu mtoto anayekuwa anazaliwa anatoka kwa mama yake akiwa anaonekana tayari ana mdomo ulioachana. Kwa Waswahili ndio wakawa wanasema mdomo sungura, maana walikuwa hawajui maana yake na inatafsiriwa kutoka neno gani. Lakini mdomo ambao unakuta midomo ya juu ina mpasuko katikati ya mdomo na pua, katika hiyo sehemu mdomo na pua au pembeni, inaweza kuwa umepasuka mara mbili au umepasuka mara moja. Kwa hiyo huyu mtoto anapokuwa amezaliwa anatoka akiwa hivyo hivyo, na wala sio kidonda. Sio kidonda. Inatoka ni midomo ambayo inaonekana haina sehemu ambapo kuna vuja damu au hakuna sehemu ambapo labda kuna changamoto yote kama kidonda. Kwa hiyo anatoka vile na anaendelea na maisha yake. Na changamoto hii inatokea mtoto akiwa tumboni, akiwa katika maumbi, akiwa anaumbwa, anapo katika ukuaji wa tumboni. Kwa hiyo unakuja kugundua ya kwamba mama anapokuwa anajifungua mtoto, mtoto akiwa na hiyo changamoto tumboni sio rahisi kuelewa. Lakini kwa utaalamu uliopo sasa hivi anaweza akatumia vifaa vya kisasa, changamoto ikaonekana mtoto akiwa wapi? Akiwa tumboni.
Na ndio hilo nilikuwa nataka nilifahamu kwamba hakuna uwezekano kwamba ionekane akiwa tumboni, na hatua gani zinazochukuliwa wakati yupo tumboni.
Ya, ikishaonekana kwamba ana tatizo hilo yuko tumboni, tunasubiri tu azaliwe. Maana ni tatizo dogo ambalo haliwezi kuhatarisha uhai wa mtoto au uhai wa mama.
Kwa hiyo mtoto atazaliwa, atatoka tu kawaida, ila atapata changamoto katika upumuaji, katika kula, kwa sababu ya yale maumbile ambayo angeweza kufanya nini? Kupitisha chakula au na hewa. Kwa hiyo kwa watoto kama hawa wanakuwa na changamoto wanapokuwa wanazaliwa, unyonyaji wao ni changamoto, lakini pia upumuaji wao ni changamoto. Unaweza kukuta kuna wakati anakuwa anapumua lakini anakuwa anasikika kama vile ana vikohozi vya mara kwa mara. Ni kwa sababu gani? Kupaliwa yeye ni vyepesi. Sehemu ambapo akijaribu kupress chakula kiingie tumboni, kinaweza ikapita kwenye njia ya hewa, kikaenda kwenye, kikapitia juu katika hiyo sehemu iliyopasuka, kikaenda kwenye njia ya hewa. Kwa mtoto anakuta ana changamoto ya vikohozi vya mara kwa mara, mafua mara kwa mara.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba huu mpasuko una ushirikiano na pua?
Ya, mpasuko unaweza ukawa mkubwa ukaenda mpaka kwenye pua. Kwa hiyo kutoka katika paa la kinywa, niseme au sehemu ya juu ya kinywa, ikaenda mpaka katika, ikapasua pua, na inaweza ikaenda mpaka karibu kule kwenye maungio ya pua na kinywa. Inategemeana na ukubwa wa tatizo ukoje kutoka kwa mtoto hadi mtoto. Yeah.
Umezungumzia ni katika paa la pua. Je, haiwezi katokea kwenye upande huu wa chini?
Hapana. Mara nyingi inatokea upande wa juu. Mara nyingi inatokea upande wa juu. Kwa kawaida mtoto anapokuwa anaumbwa, paa la chini huwa linaumbwa la kwanza, baadaye paa la juu. Kwa hiyo katika ule ukuaji wa mtoto anapokuwa tumboni, kitaalam chanzo cha huu ugonjwa bado haijajulikana, ila inahisiwa kwamba kuna mabadiliko katika vinasaba kwa mtoto anapokuwa anakua. Na inasemekana pia kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa vinafanywa na mama anapokuwa mama ni mjamzito, vikaletelezea changamoto za kuzaa mtoto mwenye nini? Mwenye ugonjwa wa mdomo wazi. Wataalamu wanasema ya kwamba utafiti unaonyesha ya kwamba kwa wazazi wanaotumia vilevi, wazazi wanaotumia sigara, lakini pia utumiaji wa dawa hizi tunazotumia, dawa za binadamu au aidha ni za mitishamba au hizi za kisasa, huenda zikaathiri makuzi ya mtoto anapokuwa tumboni. Kwa hiyo mtoto anapokuwa anakua, kwa kawaida kuna viungo vinavyotangulia, vingine vinafuata. Na ndio maana nadhani hata watoto kuota meno yanaanzia ya chini, si ndio? Yanaanzia ya chini, yanakuja ya juu. Wakati mwingine yakianzia meno ya juu watu wanasema kuna changamoto. Ni makuzi yale yale tu, hakuna shida yoyote.
Kwa wale waliokuwa wanatupa watoto kwa sababu hiyo walikuwa wanakosea.
Walikuwa wanakosea sana. Kwa hiyo sasa kinachokuja kutokea ni kwamba mtoto anapokuwa, ule uwazi unashindwa kuzibwa kipindi anapokuwa anaendelea kukua. Na kwa utafiti waliofanya Marekani, sasa sio Tanzania, katika watoto 2800 wanaozaliwa kwa Marekani, kwa sisi huku kwetu ni wachache sana. Katika watoto 2800 unaweza kukuta mtoto mmoja amezaliwa lakini akiwa na tatizo la mdomo wazi. Katika watoto 2800 kila wanapokuwa wanazaliwa. Kwa hiyo kwa hili tatizo kwa nchi zilizoendelea huenda ni tatizo kubwa kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, viwanda, na hata sisi kwetu sasa hivi inaongezeka kwa kasi, sio kama zamani. Zamani walikuwa ni watoto wachache sana. Ingawa pia zamani watoto walikuwa wanafichwa. Akionekana ni mtoto wa namna hiyo anafichwa, unaonekana kama vile umezaa zimwi, dude la ajabu. Kwa anafichwa au anatupwa.
Na ndio yale yanatokea kwamba anatupwa kwamba huyu ni mkosi.
Anafichwa, anatupwa, anaachwa, anakufa. Umeona? Kwa hiyo kwa sisi huku sio rahisi kuona watoto wakiwa wengi. Lakini sasa hivi watoto wanaonekana ni wengi na tiba zinapatikana, lakini haijafikia kiwango cha watoto 2800 unapata mtoto mmoja. Huenda ni zaidi ya hapo. Ni zaidi ya hapo.
Ni kwa kuwa hata ile spidi ya kujitokeza naona si kubwa sana, hasa kwenye maeneo ya pembezoni.
Si kubwa sana, si kubwa sana. Ya, si kubwa sana. Na kiukweli hapo nyuma watoto walikuwa wakizaliwa wenye hiyo changamoto, huduma za afya hazikuwa bora. Hazikuwa bora kama tuseme miaka kadhaa iliyopita. Lakini sasa hivi mtoto anapozaliwa anayo changamoto, anapelekwa hospitalini, kitengo cha watoto wanaozaliwa wakiwa na changamoto. Atasaidiwa kupumua vizuri, atalishwa vizuri, kwa hadi atakuwa atafikisha ule uzito. Changamoto alionayo hawa watoto, wanachelewa kufikisha uzito kwa sababu wanakuwa na changamoto za kupata chakula. Ananyonya kwa shida. Ananyonya badala avute chakula kiingie tumboni, ila anavuta chakula na hewa inaingia tumboni.
Kwa wanakuwa ni watoto wenye changamoto ya tumbo linalokuwa linajaa. Kwa hiyo ukuaji wao ule uzito unakuwa taratibu. Kwa hiyo utategemea mtoto ambaye angetakiwa na uzito huu, umri huu awe na uzito huu, lakini unakuta yeye ana umri karibu mwaka mmoja, lakini uzito wake ni kama umri wa mtoto wa miezi 6 au miezi 3. Wanachelewa kukua sana.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, bila shaka unaendelea kupata elimu hiyo ambayo naamini kabisa inakujenga. Uko popote pale ulipo unafuatilia matangazo haya, una mtoto ana changamoto hiyo, ndio wakati wako huo wa kuweza kuamka kwamba lo, kumbe nilichelewa, lakini matibabu yanapatikana na si tatizo la kusema kwamba huyu mtoto ni mkosi na hatufai kwenye jamii. Bado huyu mtoto anafaa, ni vile tu amezaliwa. Lakini pia habari njema ni kwamba basi matibabu haya yanapatikana. Hivyo basi ni wewe kuweza kuhakikisha kwamba unachukua hatua. Kumbuka tu kwamba unayo fursa ya kuweza kushiriki nami kupitia nambari ya 0759 00 51 27, 0759 00 51 27. Kutoka Hope Media South Nyanza na kurushwa na Hope Channel Tanzania. Ni kipindi kizuri cha afya na raha ambacho kinakujia muda na wakati kama huu, dakika 60 za kuweza kuangazia masuala ya afya. Kama nilivyosema pale awali, ni msingi mkubwa wa maisha yetu ya kila siku. Hivyo basi tuma ujumbe katika namba hiyo, tutaweza kuwasiliana vyema na tutashauriana mambo mbalimbali. Kama una changamoto hiyo pia tunaweza tukakushauri kile ambacho unatakiwa kukifanya na kuchukua hatua ili mwanao ama kijana wako asipate changamoto ya namna hiyo, asibaki nayo, hata kama anayo asibaki nayo, lakini awe ana uwezo wa kuweza kupata matibabu. Na nipo na Daktari Baraka Maginga. Huyu ni mkurugenzi wa huduma za afya na kiasi katika jimbo la Nyanza Kusini. Tuje kuendelea kuona ugonjwa huu.
Yeah.
Tuje kuona kwa Tanzania vile ambavyo mulibaini kama wataalamu wa afya na mukachukua hatua. Nini kilichopelekea kubaini mapema swala hili, ama limebainika kwa muda gani hadi sasa? Kwa sababu kuna mengine ambayo tunaweza tukayabaini tukasema sasa wenzetu kule juu hawajatuambia kwamba ni nini, na vitu vya namna hiyo. Karibu.
Shida hii ilikuwa inajulikana tangu zamani. Lakini hapo nyuma tuchukulie labda miaka labda 20 iliyopita, miaka 20 iliyopita au miaka 10 iliyopita, watoto walikuwa wakigundulika wana hili tatizo, lakini wataalamu wa kuwahudumia walikuwa ni wachache. Kwa hiyo wataalamu wanapokuwa wachache, tatizo linaweza lisionekane. Wataalamu wanapoongezeka, wanaweza kubaini baadhi ya matatizo ambayo yanaweza kuonekana katika jamii. Kwa hiyo hapo nakuja kugundua ya kwamba baada ya tatizo hili kugundulika, kulikuwa kuna changamoto za awali katika kutoa huduma. Unakuta wataalamu ni wachache sana katika miji mikubwa kama hivi, kama Mwanza au Dar es Salaam, wataalamu wanakuwa wachache. Kwa hiyo kile kiwango au spidi ya kuhudumia watoto kwa wingi inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo unakuta wengine wanakuwa mpaka wanakuwa watu wazima na wanakuja kupata huduma baadaye. Lakini pia matibabu yalikuwa ni ghali. Matibabu ni ghali kwa sababu ni operation kubwa ambayo mtoto atalazwa zaidi ya masaa 2, atahudumiwa mpaka anakuja anamaliza operation yote, then anapelekwa wodini. Kwa hiyo ni operation kubwa ambayo pia inaweza ikahatarisha maisha ya mgonjwa. Lakini sasa unakuta kwa sababu madaktari wangeweza kufanya shughuli nyingine za magonjwa hatarishi zaidi, unakuta kwa mgonjwa kama huyo itamgharimu kulipia pesa nyingi sana ili aweze kupata huduma. Na tunamshukuru Mungu baada ya wataalamu wetu kuona, serikali kuona, ikaruhusu wadau mbalimbali na mashirika mbalimbali ambayo yanasaidia kuhakikisha kwamba watoto kama hawa wanapata huduma kwa haraka na kwa bei nafuu. Lakini imefikia hatua sasa wanapewa hizi huduma bure kabisa. Kwa hiyo wanatokea wafadhili, wanatokea wadhamini, wanasaidia watu. Kwa hiyo tatizo hili haliwi kubwa kama ilivyokuwa hapo awali.
Tubobee hapo kwenye matibabu sasa. Kundi ambalo tunaweza tukasema kwamba hawa wakija hospitali wanaweza wakapata matibabu haraka, ama kwa ujumla matibabu ya tatizo hili la mdomo wazi yakoje? Inahusisha kundi gani, umri gani na vitu kama hivyo? Maana kuna mwingine muda ushasogea, shaenda mpaka na miaka 20, 30, ni baba wa familia anasema yeye anapata hiyo huduma. Hebu tuangazie kwa kina zaidi kwenye matibabu.
Tunachokiangalia katika matibabu, mtoto wa umri, tuchukulie kwa mtoto Kuanzia kilo 5 anaweza akapata hii huduma bila tatizo lolote, maana ule uzito wake tunauhitaji katika kufanya upasuaji, lakini haumzuii mtu mzima kufanya upasuaji.
Kilo 5 za mtoto huyu ambaye tunamzungumzia.
Kilo 5 za mtoto huyo.
Kuna watoto ambao wanazaliwa, amezaliwa tu pale, mnampandisha kwenye mizani pale, mnakuta ana kilo 5 au 4.5. Je, akiwa na tatizo hilo anaweza kufanyiwa?
Sasa iko hivi, mara nyingi watoto wanaozaliwa na mdomo wazi hawafikishi kilo 4, hawafikishi kilo 5.
Kwa sababu gani? Kwa sababu awali umetuambia kwamba tumboni tunajua kwamba hatumii mdomo.
Wanakuwa hatumii mdomo.
Huku kule anatutumia ile mirija inayoingia kwenye kitovu na namna kama hiyo.
Yeah. Sasa tumboni kwa sababu hatumii mdomo, lakini unakuta kuna changamoto pia zinazomfanya asifanye nini? Asifikie uzito. Na sio rahisi kukuta mtoto ana kilo 5. Mtoto ambaye anazaliwa ana kilo 4, kilo 5, kwanza akishazaliwa anawekwa katika uangalizi maalum, kwa sababu anaweza akapungukiwa sukari ya mwili. Kwa akishatoka katika ule uangalizi maalum, hauwezi kwenda kumfanyia operation. Umeelewa? Bado ni tuseme ni mtoto mchanga. Sasa unapomtoa hapo, unaenda naye nyumbani, hata kama alikuwa na kilo 5, ule uzito unashuka haraka sana. Alikuwa na 5, zinarudi 3, atakaa na 3 muda mrefu sana, miezi 3, 4, itapanda 1. Kwa unakuta akikaribia, akifika 5, tukimwona mtoto ameanza kuwa imara au kilo 4, tunamfanyia upasuaji. Yeah. Na hiyo inategemeana na kwa nini hatufanyi upasuaji kwa mtoto anayezaliwa leo. Kwa sababu dawa za usingizi ni dawa za kulevya. Na ndio maana sisi katika huduma za afya na kiasi, lile neno kiasi ni kuzungumzia vile vitu vilivyo vizuri kuvitumia kwa kiasi, ila vibaya usitumie kabisa. Sasa tunapoenda katika dawa za usingizi, zinatumika kwa matumizi ya usingizi tu. Ukizitumia tofauti, ina maana umesababisha ziwe dawa za kulevya. Kwa sababu hiyo sasa unakuta huyu mtoto ambaye anawekewa dawa za usingizi, inashauriwa isichukue muda mrefu kwanza, ili zile dawa zisije zikamlewesha na kumfanya akawa mzito. Na ndio maana hata wakina mama wanapokuwa wanajifungua sasa hivi, mara nyingi tunashauri na tunapenda kutumia wanasema nusu kaputi, Kiswahili wanasema nusu kaputi. Yaani mtu anakuwa anasikia anafanyiwa upasuaji lakini hajasinzia, anakuwa anaongea. Maana yake tunatumia aina fulani ya namna ya ganzi inayoondoa mawasiliano ya tumbo kushuka chini. Sasa kwa mtoto, mama mjamzito ambaye atafanyiwa upasuaji, akipewa ile dawa ya kusinzia kabisa, sawa, tunamwekea kwa muda mfupi. Na kwa muda mfupi tumeshamaliza kufanya nini, shughuli ya upasuaji. Kwa nini? Dawa za usingizi ambazo atapewa zitaenda kumwathiri mtoto. Kwa mtoto anaweza akapata changamoto za upumuaji au hata kufa kwa sababu ya zile dawa kama zitazidi na kama tutachelewa sana katika kufanya huduma ya upasuaji. Kwa hiyo kwa mtoto ambaye ni mdogo sana, anakuwa hana uwezo wa kuhimili dawa za usingizi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana tunamwachia miezi mikadhaa, miezi 3, 4, akifikisha uzito tunamhudumia. Lakini mara nyingi wanapokuwa na miezi 6 ndio wanahudumiwa kwa wepesi.
Tuje kuona kwa rika hili ambalo tunalizungumzia la watu wanaofanyiwa operation ya upasuaji huu. Kuna hao wakubwa ambao umri umesogea. Huyu naye tunamfanyaje?
Wakubwa wanafanyiwa pia upasuaji. Tena upasuaji kwa watu wakubwa au watu wazima ndio rahisi kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu maumbile yake yameshakuwa makubwa, mdomo umeshakuwa mkubwa, kinywa kinaonekana, yani kushika ni rahisi kuliko kushika kwa mtoto. Kwa mtoto inabidi unatumia vifaa vidogo, unasumbuka, lakini mtu mzima mdomo hata unashikika hata kwa vidole, unavuta tu, ni rahisi kabisa kuliko mtoto. Kwa mtoto inakuwa changamoto sababu ya ule udogo wake. Kwa hiyo kwa mtu mzima pia anafanyiwa, tena anafanyiwa kwa wepesi kuliko mtoto, kwa sababu dawa za usingizi hazitamsumbua kama zinavyomsumbua mtoto. Na tunashauri watu wasitumie vilevi, maana vilevi waga vinaleta changamoto katika utoaji wa dawa za usingizi. Mtu anapigwa dawa asikii dawa, kwa sababu mwili ushazoeaga kilevi, kilevi, kilevi. Kwa hiyo tunashauri watu waache kutumia pombe. Unapotumia pombe Itakuja kuleta changamoto siku utakapofanyiwa operation ya kusinzia kwa muda mrefu. Kwa hiyo hatushauri kutumia pombe kabisa katika maisha.
Wakati mwingine wanasema kwamba matibabu haya yanayofanywa yanafanywa, lakini wakati mwingine wanaweza akarudia tena, yani tatizo lile likarudia tena. Hivi hili katika midomo wazi halijirudii tena?
Ukifanya vizuri haiwezi kujirudia. Ila kuna hatua za kufanya huu upasuaji. Kuna wale watu wenye tunasema wamepasuka katika ufa kwa ndani, yani wana ufa katika kinywa kwa juu. Wale utafanya kwanza operation ya kwanza, si ndio? Kwa mtoto, ili ya kwamba ile sehemu ya ndani ikae vizuri, alafu utafanya pia operation ya pili. Ila kwa mtu mzima kama una speed unaweza kufanya zote. Unaona? Na inasaidia katika pia uponaji wa haraka, maana hata ulaji utakuwa ni rahisi kwamba umefanyiwa ndani, unapona ndani, baadaye unakuja unafanyiwa sehemu ya pili, unafanyiwa kwa hatua at least mbili. Na unapokuwa umefanya upasuaji kwa uzuri, haiwezekani tatizo likajirudia, kwa sababu hata ule namna ya kufanya upasuaji unaunganisha hizi nyama za kwenye mdomo kwa uzuri kabisa kiasi kwamba haitatokea changamoto. Lakini pia tunashauri mtu ale kwa namna gani ile tatizo lisijirudie, yani nyuzi zisiachie kabla ya muda.
Nilikuwa ni swali langu kwa mtoto mdogo tunasema ni rahisi kwa sababu ananyonya, lakini kwa huyu mtu ambaye umri umesogea, tunategemea kwamba atumie meno, atumie mdomo kwenye kula. Sasa una operation hapa, hiyo huduma unaipataje?
Unakula mdogo mdogo. Kwanza unakula vyakula laini laini. Huwezi kula vyakula vigumu, unakula labda nyama, vitu ambavyo ni vigumu vya kutafuna. Kwa hiyo kwa wiki moja ya kwanza unashauriwa kula vyakula laini. Unaelewa? Kwa unapokuwa unakula vyakula laini inakusaidia pia wewe kupona kwa haraka. Visiwe vya moto sana, yani visiwe vya moto, viwe vyakula at least vya uvuguvugu. Kwa hiyo inakusaidia kutokuingilia namna ambavyo operation ilifanywa kusababisha zile nyuzi kuachia. Lakini nyuzi zinazotumika zinaweza kukaa muda mrefu na zinakuja kutoka zenyewe. Sio nyuzi ambazo unasema njoo tukutoe nyuzi, hapana. Zinakaa mule na inakuja kuwa ni sehemu ya mwili, inaweza kusaidia kuunganika kwa zile nyama kwa uzuri. Yeah.
Awali umeniambia kwamba hata mtu akiwa haongei mdomo wake uko wazi. Kuna watu ambao hata hawaongei mdomo wao uko wazi. Je, nao wana tatizo hili? Yaani unamuona tu yuko kwa kawaida lakini unaona mpaka meno.
Hapana. Wengine wana meno makubwa. Kwa hiyo maumbile ya mtu yako tofauti tofauti. Unaweza kukuta wengine labda sio wote wenye midomo wazi, na wengine tu ni wachovu wa kufumba mdomo, aishazoea kukaa mdomo uko wazi, lakini unaweza kukuta labda meno ni marefu kidogo au yamesogea mbele kidogo, au mtu hajazoea tu kufumba mdomo.
Kwa maana kwamba si wote wenye meno yanaonekana wana mdomo wazi. Ama maumbile.
Kwa hiyo kuna wengine wanaamua tu kuacha midomo wazi, lakini sio tatizo la mdomo wazi. Yeah.
Tatizo la mdomo wazi kwa hawa watoto wadogo, lakini pia umri unasogea. Hebu tuje kuona vile ambavyo hospitali ya Pasiansi SDA imeweza kuliona hilo na kushiriki kuona namna ya kuweza kupambana na changamoto kama hiyo. Ama kanda ya ziwa hawapo?
Hawa wagonjwa wapo, wako kanda ya ziwa, wapo maeneo yote ya dunia. Kwa hiyo sisi kama hospitali ya Pasiansi kupitia wadhamini wetu mbalimbali, tumeshirikiana na shirika la The Same Qualities Foundation ambalo makao makuu ni Arusha. Hawa wanahusika kusaidia watoto na watu wazima wenye changamoto ya midomo wazi, na wanafanya hizi huduma kwa Tanzania nzima, wanazunguka huku na kule. Lakini kwa sisi hapa Mwanza au hospitali ya Pasiansi, mara nyingi tunafanya mara moja kwa mwaka, na huwa ni mwezi wa 12 au mwezi wa 11. Tunatarajia kwamba kila mwaka lazima kuna mtoto amezaliwa eneo fulani akiwa na tatizo hili. Kwa hiyo ni tatizo ambalo tunalishughulikia kwa muda, kwa kila mwaka kwa vipindi hususan kwa miezi ya 12, na inakuwa ni kampeni maalum kwa sababu tunategemea kwa kipindi hicho wagonjwa watakuwepo. Na wanapofika hapa, kwa sababu kuna watu, kuna mashirika yanayofadhili, tunawahudumia bila kulipa gharama yoyote.
Sasa nje ya kampeni, mtu kaja Amesikia kama alivyosikia sasa hivi, hii ni mwaka mwingine haijafika mwezi wa 12, munamsaidiaje?
Tunamsaidia, lakini mara nyingi ni mara chache sana, kwa sababu vipindi vya kampeni tunatangaza kwa muda mrefu. Tunakuwa tumeshaandaa watoto na tunawaambia ikifika muda huu waleteni watoto kwa ajili ya hii huduma. Na wanapokuwa wanafika kwetu sisi tunahakikisha tunawaweka katika ratiba ya kuja kuwahudumia. Tunapokuwa tunazungumza habari ya kampeni ni kwamba lazima uwe na timu kubwa ya watoa huduma. Lazima hiyo huduma isiingilie huduma za kila siku za hospitali. Kwa hiyo nakuja kugundua kwamba kumbe kwa vipindi kama hivyo tunatoa kama sehemu ya sadaka na tunakuwa hatujabanwa kufanya pia mambo mengine, kwa sababu hauwezi kufanya vitu kama hivyo kila siku. Na kwa utaratibu sasa, watu ukiwazoesha kufanya vitu, anaweza akasema ninaweza nikaenda muda wowote.
Wakati wowote.
Lazima uchukulie pia watu wa huduma pia wana mambo mengine, na hii pia wanaitoa kama sehemu ya sadaka. Kwa hiyo huwezi kutoa sadaka kila siku wakati ungeweza kufanya utaratibu ukatengeneza msukumo mkubwa katika jamii katika kushughulikia swala fulani. Kwa hiyo kwa sisi huwa tunafanya hizi kampeni, ikitokea wagonjwa wapo tunafanya mara mbili kwa mwaka. Kwa tunafanya kwenye mwezi wa 6, tunafanya na mwezi wa 12.
Na hapo hapo mwitikio ukoje
Mwitikio ni mzuri.
kwa wale ambao wanafikiwa na taarifa hizi?
Yes, watu wanaofikiwa na taarifa hizi wanatambua na kuelewa ya kwamba tukifika pale hii huduma huwa ipo. Kwa hiyo sasa hivi tumeshajulikana kwa kutoa hii huduma kila mwaka. Kwa hiyo hapa tunaangalia, tunapozungumza kama sasa hivi ni mwezi wa kwanza, tayari mwezi uliopita huduma hii imeshaisha. Tunaamini ya kwamba ndani ya miezi 6 huenda kuna mtoto mmoja, wawili, watatu watazaliwa na hii changamoto. Kwa hiyo akizaliwa mwezi huu wengi, ina maana pia ndani ya miezi hii 6 tutatoa hiyo huduma. Wakizaliwa pia baadaye tutaendelea kutoa huduma. Wasipozaliwa pia tutaendelea kutangaza. Ili tuweze kuhakikisha tunawasaidia hawa watoto na wenye hizi changamoto za midomo wazi.
Asante sana mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo ambavyo tunaendelea kusonga mbele na kipindi chetu kizuri cha afya na raha juma hili, tukizungumzia swala la mdomo wazi, wengi wanaita mdomo sungura, yamkini inafanana na kamdomo ka sungura na vitu kama hivyo, tunasikia dokta akizungumza hapo, lakini tatizo hili lipo na kama lipo lina matibabu. Hospitali ya Pasiansi SDA iliyoko chini ya jimbo la Nyanza Kusini, kanisa la Waadventista wa Sabato, basi wao wameendelea kufanya hayo kuhakikisha kuwa basi watu wanapata huduma hiyo. Watoto hao wanapatiwa matibabu, lakini pia hata watu wazima wakifika wanapatiwa matibabu kuweza kufanyiwa upasuaji. Yamkini utupeleke kwenye takwimu zinasemaje kwa hospitali hii tangu mwanze huduma hii. Kwanza tujenge kwamba mlianza mwaka gani na msukumo uliowapeleka mkafanya haya ni upi, na mpaka sasa hivi mmewahudumia akina nani na nani?
Kwenye upande wa takwimu tumeanza mwaka 2020, 2020 kama sio 2019.
2020.
Lakini kwa wastani tumekuwa tukihudumia wagonjwa 12 hadi 23. Kwa mfano kila kwenye kampeni tunapofanya.
Kila kwenye nani, kwenye kampeni inapofanyika.
Kwa mfano mwaka huu tumepata wagonjwa wachache, ni wagonjwa 8. Lakini mwaka jana kwa mwezi wa 12, sorry, mwaka juzi mwezi wa 12 tumepata wagonjwa 23. Kwa hiyo inategemeana na jinsi ambavyo tunazungumzia sana hili swala. Maana wengine hawajui kama ni tatizo. Kwa sababu mara nyingi tatizo likiwa kwa mwingine sio vizuri wewe kujua kwamba lipo. Lakini ikitokea kwako ndo unaanza kusema hivi hili ni tatizo, ninawezaje kupata hii huduma? Kwa hiyo unakuta ni taratibu taratibu tunatangaza, tunapata wagonjwa, tunawahudumia. Kwa hiyo kwa wastani wagonjwa wazidi 23 kila kipindi cha kampeni.
Sasa tunazungumza na mtazamaji na msikilizaji, wengi wanasikia, walioko ndani na nje ya nchi, mikoa mbalimbali wanasikiliza haya ambayo tunayazungumzia. Ikitokea sasa mimi kwenye namba yangu ambayo nahitaji hapo ya 0759005127 wakatokea watu kama 10 wasema jamani, mimi nina hilo tatizo, nilikuwa siyafahamu haya, ni nje ya kampeni, munawasaidiaje?
Tunawahudumia.
Munawahudumia?
Tunawahudumia.
Kwa maana kwamba hii kampeni ni kwamba kinachosababisha ni aha.
Ni wingi wa watu. Kwa hiyo akitokea mmoja tutaangalia uwezekano wa kumwambia subiri, akitokea wa pili, wa tatu, wa nne.
Kwa ikifika hata watoto watatu, tunaweka ratiba sasa ya katikati ya mwaka. Lakini wakiwa wengi zaidi tunaweza tukafanya kama emergency. Lakini kumbuka watoto hawazaliwi kwa emergency. Sio dharura, watoto wanazaliwa kwa kupanga.
Yamkini kuna watu ambao umri umesogea walikuwa huko wanasema ni kama yule alivyozaliwa pale alikuwa na shida hiyo, hatuna namna ya kushughulika.
Kwa uhalisia, maana hii kampeni tumeanza nayo muda mrefu. Kiuhalisia ni kwamba wale ambao walikuwa ni watu wazima wanaenda wanapungua siku hadi siku. Kwa mfano kampeni tuliyofanya mwaka jana mwezi wa 12, watu wazima hawamo. Kwa hiyo unakuta ni watoto tu katika umri fulani. Yeah.
Umesema mna muda mrefu, kwa maana kwamba mna uzoefu wa kampeni hii. Tupe uzoefu wa huduma hii ambayo mnaitoa katika masuala haya ya upasuaji.
Yeah, tunacho mshukuru Mungu ni kwamba kipindi chote ambacho tumekuwa tukitoa hii huduma hatujapata changamoto kubwa ambayo imesababisha labda mtu akapoteza maisha.
Na ndio hilo nilokuwa kuja nalo kwamba operation imekaa vibaya.
Yeah, tunamshukuru Mungu tangu tuanze mpaka mwisho, watoto wote wametoka vizuri, wameendelea vizuri, na tunapata taarifa na shukrani kwa kile ambacho tumekifanya. Lakini ambacho tunakipanga sasa hivi kama hospitali ya Pasiansi, tunaenda kuandaa kitengo maalum kwa kusaidia sasa watoto kufundishwa kuongea au watu wazima. Kwa sababu pia ukiwa unazungumza mdomo ukiwa wazi, mdomo ukija kufungwa ni tatizo jingine tena. Yaani umetibiwa lakini umeletelezewa tatizo jingine tena. Kwa unaweza kujikuta katika kuzungumza matamshi yakaanza upya. Unaanza kupanga upya kuzungumza. Kwa hiyo tunaandaa kwa mbeleni, tutaanza kuwa hawa watoto baada ya kuwa tumewafanyia upasuaji, tutawatengenezea utaratibu wa kuwa tunawafundisha. Changamoto tu kubwa ni kwamba wanapatikana katika maeneo mbalimbali ya nchi. Sasa tutaangalia, je, huko walipo tutawafikiaje sisi kama hospitali ya Pasiansi. Lakini tutahakikisha kwamba tunawafikia watoto na watu wazima, basi tu wafurahie kile ambacho kilitokea kama sehemu ya matibabu, lakini pia kuona basi wanakipokea kwa uzuri katika pia mazungumzo.
Nitarejea hapo. Mtazamaji, bado tuko pamoja katika kipindi kizuri cha Afya na Raha. Juma hili tunazungumzia swala zima la mdomo wazi. Ninawaza nikutajie namba hii ya simu ya 0759005127 uweze kushiriki nasi katika kipindi hiki, utume ujumbe hapo kama una changamoto hiyo. Hospitali ya Pasiansi inayomilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanza Kusini wanafanya huduma hiyo na wamedumu kufanya huduma hiyo mwaka 2019, 2020 wameanza kufanya kazi hiyo. Ni kwa ajili ya wewe ambaye unatutazama sasa. Ndivyo ambavyo unaweza ukaniambia jambo hapo nami nitalifikisha sehemu husika. Swala la maumbile kama ulivyokuwa unalizungumzia, tuanze na mtoto mdogo aliyefanyiwa upasuaji. Kadri siku zinavyosonga maumbile yake yatarudi kuwa ya kawaida. Lakini pia umesema kwamba kwenye kuongea wakati mwingine inakuwa ni changamoto. Tumemfanyia mtoto ambaye alikuwa hawezi kuongea, tutamfundisha vipi na wakati alikuwa hata hawezi kuongea?
Sasa mtoto ambaye hawezi kuongea anapokuwa ni rahisi kuliko yule ambaye alikuwa ameshaweza kuongea. Maana mtoto ambaye hawezi kuongea anaanza kujifunza kuongea katika maumbile ambayo ni mapya sasa. Kwa hiyo kwake yeye hakuna haja ya kumfundisha tena.
Kwa hali ile alionayo atajitahidi kujifunza.
Yeah, haina haja. Atajitahidi, ataongea kama watoto wengine. Lakini kwa mtoto ambaye tayari ameshaongea inakuwa ni changamoto. Unajua ukiwa na changamoto ya mdomo wazi, kutaja herufi kama S inakuwa sio rahisi, maana lazima mdomo kama vile unatoa sauti fulani hivi. Kwa hiyo unakuta kwa huyu ambaye ameshawahi kuongea, hiyo S yake alikuwa anaweza akaitamka akiwa na mdomo wazi. Sasa unapofunga mdomo inabidi aweze kujitune kuitafuta tena hiyo S. Maana yake ni kwamba kumbe inaanzia katika ubongo kuweza kuumba hilo neno. Utampa namna fulani tofauti tofauti ya kuweza kumsaidia kuweza kupata hilo neno. Kwa hiyo ni sehemu ya ubongo ambayo ilikuwa haina hicho kitu, inaanza kuumbiwa kutafuta hicho kitu tena. Yeah.
Kwa hiyo kumbe ni tatizo ambalo lina madhara kama mtu atachelewa.
Yeah, kama utachelewa itakuwa ina madhara.
Kando ya madhara ya matamshi na kuzungumza, kuna madhara gani ya kuwepo na mdomo wazi kadri siku zinavyoendelea kusonga mbele?
Madhara kama akishapita katika kipindi cha utoto ambapo unakuta yani anapata changamoto za ukuaji, ulaji, sawa, au unywaji, Anapokuja kuwa mtu mzima sasa, hizo changamoto huwa zinapungua, maana mwili wake umeshajifunza namna ya kuweza kupambana na hizo changamoto. Sasa anapokuwa mtu mzima sasa, si ndio? Akiwa anaonekana katika jamii, akiwa na hilo tatizo, ule muonekano wake unamfanya asijisikie kuwa huru kuonekana katika jamii. Sio rahisi kujikubali. Kwa hiyo akipita kuanzia akiwa mtoto anaweza akawa anachekwa, watu wanamshangaa kwamba ni kiumbe cha ajabu, lakini unakuta hiyo hali kukubaliana nayo sio rahisi, sio rahisi. Kumbe tungekuwaga wote tumezaliwa tuna midomo wazi, yule mtu ambaye anazaliwa na mdomo uliojifunga pia tungemshangaa. Unaona? Kwa hiyo unakuta anapokuwa anaenda katika jamii, jamii inaanza kushangaa, hivi huyu mtu yukoje? Anaongeaje? Anazungumzaje? Na inakuwa ni sehemu pia ya kuweza kumnyanyapaa, naye anakuwa hayuko huru kukutana na jamii kwa ujumla. Mara nyingi unakuta akiwa anazungumza, wanazungumza huku akiwa ameziba mdomo. Akiongea akitaka kucheka anaziba mdomo. Kwa hiyo unakuta hana uhuru, mikono ambayo ingeweza kufanya shughuli nyingine inakuwa inafanya shughuli ya kufanya nini? Kuziba mdomo. Kwa hiyo changamoto kubwa anayoipata katika jamii ni kwa namna gani ambapo jamii inaweza kuwa inawachukulia au inawatazama kwa changamoto wanazozipitia. Na ndio maana wanapokuwa wamepata suluhisho, wamepata upasuaji, wana uwezo wa kutabasamu kama watu wengine. Hata tabasamu huku anafumba mdomo. Kwa hiyo hata tabasamu huku mdomo ukiwa wazi, lile tabasamu lake linaweza kuonekana upya tena kwa uzuri zaidi.
Anawezaje kujizuia wakati akila?
Yaani kujizuia wakati akila unamaanisha jambo gani?
Ninamaanisha kwamba tumesema mdomo uko wazi. Wakati wa kula unatakiwa ufumbe mdomo ili utafune chakula. Na wakati mwingine hata ufanye hayo, unapiga mswaki, unakunywa maji, asitokee huku. Huyu mdomo wake uko wazi. Anajizuiaje?
Ndio maana tunasema anapitia changamoto wakati wa kula. Hawezi kuzuia vitu vyote visipite. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna vipindi anaweza kuzuia chakula kisitoke nje, lakini pia anaweza akajiposition kwa namna nzuri ambapo chakula hakitaweza kutoka nje. Kwa hiyo anakuwa anapitia changamoto ya kula kwa muda mrefu.
Kando ya kile ambacho mnakifanya kama Pasiansi hospitali, mwamko wa wadau wengine wa afya kujitokeza katika tatizo hili ambalo tumeona miongoni mwa jamii lipo ukoje?
Kwa sasa hivi ambacho mimi naweza nikasema namshukuru Mungu, Watanzania pia wamekuwa wazalendo kwa watu wa jamii yao. Hata tu hawa waliojitokeza kwa ajili ya kutengeneza hizi taasisi kwa ajili ya kusaidia watu wenye hii changamoto, ni moja ya kuonyesha kwamba nyumbani kwetu kuna hii shida na tunaweza tukaisaidia jamii yetu kwa kufanya jambo moja la pili. Wataalamu wa afya wanajitokeza katika mambo tofauti tofauti, sio tu katika swala hili la midomo wazi. Wengine wanajitokeza katika kampeni tofauti tofauti, kampeni za HIV, kampeni za vijana, kampeni za mama na mtoto. Kwa hiyo wataalamu wa afya wametandaa maeneo yote yote yote. Kwa sasa hivi kila mtu anakuwa anavutiwa isaidie jamii katika eneo gani, lakini mwitikio ni mkubwa. Wataalamu wa afya wanahitaji kufanya mambo. Yeah.
Kuna mtu anaweza akauliza hapa kwamba kwa kile mlichokifanya, jamii zipi zinakabiliwa na changamoto hii? Kuna magonjwa mengine yanajitokeza katikati ya miji na majiji, kuna mengine yanajitokeza pembezoni, ama mengine yanajitokeza katikati ya miji na majiji na pembezoni. Hili mmelibaini kwamba linagusa watu wa wapi na wapi na wapi?
Ili linagusa watu wa namna zote, pembezoni mwa miji, mijini, linagusa maskini, linagusa matajiri, linagusa watu wa namna yoyote ile. Na ndio maana mpaka sasa kitaalamu chanzo kabisa hakijajulikana. Hakijajulikana ni kipi. Hata vile ambavyo nimevisemea awali sio 100% kwamba ndio changamoto. Kwa hiyo tatizo linagusa mtu wa namna yoyote. Kwa hiyo inasemekana huenda ni sehemu ya vinasaba vinapokuwa vimepata hitilafu kwa namna moja au nyingine, ndio inakuja kutokea hii shida. Lakini hili swala linagusa watu wa jamii zote.
Ulivyogusia swala la vinasaba unanihamisha kupata swali jingine kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji, kwamba je, tatizo hili linaweza likawa linakurithi?
Ya, inawezekana. Nakumbuka miaka michache iliyopita katika kampeni zetu tulimhudumia mzee mmoja Akiwa na changamoto ya mdomo wazi. Mzee, nikimaanisha mzee namaanisha miaka 60 na kitu au 70. Sikumbuki vizuri. Nadhani ilikuwa ni 65 au 68. Alikuja na mjukuu wake akiwa na hilo tatizo pia. Kwa hiyo huenda linahusika pia likawa ni tatizo la kurithi kutoka kizazi kimoja au kizazi cha nne au cha ngapi, lakini huenda likawa tatizo la kurithi kama magonjwa mengine ya kurithi. Yeah.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo ambavyo tunaendelea kusonga mbele katika kipindi kizuri cha afya na raha juma hili, tukiwa tunazungumzia swala la mdomo wazi, vile ambavyo tatizo lilivyo, lakini hatua mbalimbali ambazo wataalamu wa afya wanatushauri kwamba sasa tuweze kuchukua hatua mbalimbali ili kupambana na tatizo hilo, lakini pia likiwa limetupata tusikae nalo tukaanza kujitenga kwenye jamii na kuona kwamba hili ni la kudumu, ni la kurithi, halina matibabu. Sasa tunaambiwa na mtaalamu wa afya hapa kwamba lina matibabu, lakini pia na wameshafanya pasuaji mbalimbali zimefanyika katika hospitali hii ya Pasiansi kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanza Kusini. Bila shaka tunaweza tukaanzia hapo na kuweza kuchukua hatua. Bado tungali tukiendelea kusonga mbele na mazungumzo yetu kuhusiana na swala zima la mdomo wazi. Tuendelee kusonga mbele daktari, katika hili ambalo tunalizungumzia. Kambi hizi ambazo tunaweza kwa hatua mliofikia sasa hivi ni uzoefu wa miaka mitatu minne inaenda mitano hivi, mnaweza mkatoka hapa mkasema kwamba tunaenda kupiga kambi sehemu fulani tukafanya zoezi hilo, ama linazingatia kwenye sehemu ambazo kuna labda vifaa viko fixed pale, huwezi ukaviondoa na vitu kama hivyo?
Ya, hatuwezi kuifanya kama dharura. Ya, hatupendi kutengeneza mazingira ya udharura wakati hakuna dharura. Kwa hiyo unakuta lazima tuangalie ubora wa eneo ambalo tunakwenda kutoa hizi huduma, vifaa pia vilivyopo, sio vifaa vya kuhamishwa hamishwa, lakini pia ukubwa wa tatizo ambalo tunaenda kupambana nalo. Kuna kampeni nyingi ambazo unaweza ukazifanya nje ya hapa, huwa tunafanya outreach nyingi, lakini kama tunafanya upasuaji ni kwa namna ndogo ndogo. Ya, kwa hiyo kwa tatizo hili nikasema huu ni upasuaji mkubwa. Unahitaji sehemu ambayo inakidhi viwango vya kufanya upasuaji. Sehemu ambayo mgonjwa akimaliza kupatiwa upasuaji huu anaweza akaendelea vizuri. Sehemu ambayo kunakuwa kuna timu nzuri ya wataalamu wanaweza kufanya hii kazi. Ya, kwa hivyo ni vitu ambavyo tunaviangalia kwa sana.
Wanasema kwamba tunadhani kwamba kuna kinga ya hili. Kama matibabu yapo, je, kuna kinga ya hili?
Kinga ipo. Kinga ipo. Na kwa nini tunasema kinga ipo? Tumeangalia baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikaletelezea changamoto hii. Nimezungumzia habari ya unywaji wa pombe ya kipindi ni mama mjamzito, unywaji wa utumiaji wa sigara, madawa mengine ya kulevya kama bangi, ugoro, mirungi, unaona?
Ndio.
Na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia utumiaji wa dawa za kienyeji bila kujua kiwango, kwamba umesikia tu mtoto amecheza, sijui mtoto hakucheza vizuri, sijui amefanyaje, unaenda wanasema unakunywa dawa za mchango. Kwa unakunywa tu dawa bila kuangalia dozi yake ikoje, utatumia kwa muda gani. Sawa. Kwa hiyo tunapoenda katika maeneo hayo kuangazia hapo, lakini upande mwingine pia katika hizi dawa za hospitali kuna changamoto kubwa sana sasa hivi kwa watumiaji wa dawa. Maana sehemu nyepesi ambapo unaweza kupata dawa ni katika maduka ya madawa au famasi. Unapoenda katika famasi unasema nahitaji dawa hii. Okay, unaambiwa tu tumia 2 mara 3. Ila haujajua hiyo dawa itaweza kukusaidia katika tatizo hilo. Je, wewe ni mjamzito au sio mjamzito? Je, una changamoto nyingine? Kwa hiyo mtu unaenda tu katika duka la dawa anasema nataka dawa hii, anapewa. Kumbe dawa hiyo inaweza ikawa ina athari kwa mtoto aliyeko tumboni. Kwa hiyo hata dawa tunashauri, unapokuwa unatumia dawa hakikisha umeandikiwa na mtaalamu ambaye ni daktari. Usijinywee tu dawa kwa sababu umesikia maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, maumivu ya mgongo, umepata homa, unakunywa dawa. Na kuna wengine hususan wanaoishi katika maeneo ya vijijini, wanajua tu nikipata homa na kunywaga dawa fulani. Kwa atajua ajui kwamba Dawa ya malaria haiwezi kuwa dawa ya typhoid, haiwezi kuwa dawa ya minyoo, haiwezi kuwa dawa ya pressure. Kwa ajua tu kichwa kikiniuma na kunywaga dawa hii. Kwa anaenda dukani, kwenye duka la dawa, anajua kabisa mimi hizi ni dawa zangu. Na akifika anasema hapana, hiyo dawa haipo, hiyo sihitaji, nahitaji hiyo hiyo. Anaenda duka jingine. Kumbe anaenda kutumia dawa ambayo hajui inaenda kufanya nini mwilini, katika mwili wake. Kwa hiyo huenda ikaleteleza madhara makubwa sana. Na ndio maana tunashauri wamama wajawazito waende katika vituo vya afya kuchunguzwa kabla hazijafika siku za kujifungua. Na ndio maana tukiachana tuna tatizo la midomo wazi, tunasaidia pia wakina mama kuepuka vifo wakati wanajifungua ikiwa watafuata taratibu zote ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo tunashauri ya kwamba hii tatizo pia linaweza kuepukika. Na ndio maana kwa takwimu za huku kwetu wanaozaliwa na hili tatizo ni wachache ukilinganisha na nchi zilizoendelea, ni wachache.
Kwa sababu?
Kwa sababu huenda sisi tuko tunatumia vitu vya asili zaidi. Na mazingira yetu hayajawa mabaya zaidi. Hatuna viwanda vingi, hatuna vitu hatarishi sana kama mionzi ya nyuklia kwa mfano. Kwa haiwezi kumwathiri mtu kama nchi nyingine zilizoendelea. Kwa kila jambo lina uzuri wake na ubaya wake. Kwa sisi tatizo hatulioni kubwa sana kama matatizo mengine ambayo yanaweza kukuta nchi ambazo zinaendelea.
Asante sana. Tuje kwenye swala la elimu. Tuje kuona vile ambavyo mmekuwa sehemu ya utoaji elimu kama Pasiansi Hospitali, na wewe ni mkurugenzi wa idara ya afya katika jimbo la Nyanza Kusini. Hebu tupe mapana yako na mawanda yako ambayo umeyafanya kutoa elimu kwa watu kuhusiana na haya.
Ya, mara nyingi kila robo, yani kila robo ya mwaka tunakuwa na kampeni tofauti tofauti, tunaangalia magonjwa mengi. Hatuangalii tu gonjwa moja, tunaangalia magonjwa mengi, tunaangalia kwa mfano magonjwa ya tezi dume, magonjwa ya pressure, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya mengine, magonjwa kama ya ngozi, magonjwa ya kuambukiza. Kwa hiyo pale tunakuwa na kazi ya kutoa tu elimu kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo kabla hatujaanza kampeni, hatujaendelea na kampeni zetu, tunakuwa tunatoa elimu kwa jamii. Watu wanasema okay, huenda mimi nikawa na tatizo la hivyo. Wanafika katika maeneo ambayo tunakuwa tumeyatenga kwa ajili ya kampeni hizo, wanapatiwa huduma. Ya, kwa hiyo hivyo tunafanya kwa mwaka karibu kila robo. Na kwa mwaka huu tutakuwa na matukio maalum, huenda ni mwezi wa 6, ambapo hili tukio tutaliita afya ya taifa. Tunapokuwa tunazungumzia afya, tunazungumzia swala zima la mwanadamu kwa upana wake. Tunapokuwa tunazungumzia afya, tunaangalia afya ya akili, afya ya mwili, afya ya roho, afya ya jamii. Kwa hiyo haya yote ndio maana tunakuja na kitu, tutakuwa na kampeni kubwa sana katika jiji la Mwanza, ambapo tutaangalia, je, jamii yetu ya Tanzania katika swala zima la afya tuko sawa sawa? Kumbe unaweza ukanikuta mimi sina malaria, sina kisukari, lakini naumwa akili. Unaona? Siumwi akili, si ndio? Sina malaria, sina kisukari, lakini nina changamoto nyingine, sina hela. Nikikosa hela nakuja kuugua na akili. Nikiugua na akili, kinga ya mwili inashuka. Kinga ya mwili ikishuka, nikipata tu mafua nalazwa. Kwa lazima tuangalie kwa upana mzima wa afya. Unasikia? Unaweza ukawa tu wewe na mtu unayefanya naye kazi. Una pesa, una akili yako unadhani iko sawa, hauna tatizo lolote la afya, unaona uko vizuri tu physical, lakini huenda una mahusiano yasiyofaa na mtu unayefanya naye kazi. Kwa hizi ndio elimu ambazo tunaenda kuzitoa, tutaendelea kutoa na kutoa. Je, mimi na mtumishi mwenzangu ikitokea changamoto katika utumishi, afya yangu itabaki sawa? Unaona? Na ndio unakuja kugundua ya kwamba nimefanya utafiti wangu mimi mdogo wa kwangu binafsi. Magonjwa kama ya pressure yanasababishwa sana na msongo wa mawazo na matatizo. Ila sio kuna sehemu asilimia fulani katika ulaji, katika unywaji. Lakini ukiwa unakula vibaya, unakunywa vibaya, afu ukaongezewa tu stress, I say pressure lazima ije, haikwepi.
Tayari.
Ndipo utagundua kuna watu humu duniani unakuta ni kibonge cha mtu kina mafuta ya kutosha, lakini ukipima pressure iko sawa. Kwa sababu gani? Hana matatizo kichwani. Yeye anajua nikipata ugali wangu na dagaa, nikapata 400 ya daladala, nikikosa 500 sasa hivi au 600, 500 whatever. Nikikosa 500 nitatembea kwa mguu, dala zikiisha nitabadilisha, hakuna shida. Lakini unakuta mwingine vyote anavyo, lakini changamoto, changamoto, matokeo yake badala ya kunywa dawa, si ndio? Badala ya kula chakula kama dawa, unaanza kunywa dawa kama chakula. Kwa hiyo ukiamka asubuhi unaza pressure, unaza kisukari, unaza maumivu ya jointi, unaza vidonda vya tumbo, unaza za kukusaidia kulala. Sawa? Kwa hiyo unakuta unapiga dawa ndio kama chakula, afu chakula ndio kinakuwa kama dawa. Kwa hiyo tunaendelea kutoa kampeni, tutatoa kampeni ili tuweze kusaidia tu jamii ya Tanzania ya kwamba kumbe tunaweza tukaishi maisha kwa uzuri zaidi tofauti na jinsi ambavyo tunadhani.
Unaangalia vituo vya afya kama mkurugenzi, kuna vituo vipo hapa katika jimbo la Nyanza Kusini ambavyo viko chini ya kanisa. Ni jambo gani ambalo unasisitiza kwao, hasa watoa huduma, lakini pia huduma zinazotolewa, msisitizo wako ni upi? Tumia dakika chache hizi zilizobaki kabla tumemaliza kipindi chetu.
Ya wataalamu wa afya lazima wafahamu, whether ni wa kanisa au wataalamu ambao sio wa kanisa, ya kwamba kwanza utoaji huduma za afya, tunatoa huduma za jamii, tunatoa ni kama sadaka. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunatoa kwa moyo, tunatoa kwa weledi huduma hizo, tunatoa kwa kujituma. Lakini lazima tuzitoe hizo huduma kwa upendo, tuzitoe kwa uvumilivu. Tunapitia changamoto mbalimbali kukutana na wagonjwa wasioweza kutambua huduma zetu tunazozitoa, lakini tunapaswa kuwa na uvumilivu na kuweza kuwatoa katika mawazo hasi walionayo kwenda katika mawazo chanya, na kujua kwamba sisi kama wataalamu wa afya tupo kwa ajili ya kuwahudumia, tupo kwa ajili ya kuwasaidia, tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maumivu yao yanaondoka kupitia mikono yetu, kupitia akili zetu, kupitia mioyo yetu ambayo tunajitoa kwa ajili ya kuwahudumia. Kwa hiyo tuwahudumie wagonjwa kwa moyo, kwa kuwapenda, bila kuwanyanyapaa wala bila kuwabagua, kuangalia dini zao, kuangalia rangi zao, kuangalia maumbile yao. Tuwahudumie kwa sababu tumeumbwa na Mungu kuweza kuwahudumia wanadamu. Na huo ndio wito wangu kwa wataalamu wote wa afya. Tungeweza kufanya mambo mengine mengi ambayo angeweza kutuletea kipato kikubwa zaidi, lakini tumeamua kuhudumia wanadamu. Basi tuhakikishe tunawahudumia kwa uzuri, ili ya kwamba akikuona siku ya leo aseme aisee, nimekutana na malaika kwenye umbo la binadamu. Kwa hiyo tuhakikishe ya kwamba watu wakionana na sisi waseme wameonana na Mungu kupitia sisi, na sisi tuwe sehemu ya baraka katika maisha yao. Wapende kutuona tukifanya mambo kwa ajili ya afya zao. Na sisi hizo ndio furaha yetu, kuona ya kwamba wanadamu wanakuwa na afya njema, wanafurahi. Mtu anakuja na maumivu, anaondoka akiwa anacheka. Hata Biblia inasema wapandao kwa machozi wanavuna kwa kelele za nini? Za furaha. Kwa hiyo mtu afike hospitali ana huzuni, aondoke anacheka. Anafika ana changamoto, anaondoka changamoto haipo. Atakukumbuka kwa hilo.
Mimi nashukuru sana daktari kwa ujio wako.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mi kwa jina naitwa Justa Leonidas tokea Kagera. Changamoto aliyekuwa nayo mtoto wangu kipindi kwanza hajafanyiwa huduma hii ya ushonaji. Maana alivyokuwa ananyonya mara ya kwanza, akinyonya tu maziwa mengi, maziwa yanatokezea puani. Akinyonya kidogo, maziwa hayaji. Changamoto nyingine, kukaa analia. Alikuwa analia sana lakini akiliwa njaa. Hizo ndo changamoto za kwanza kipindi hajafanyiwa hii huduma. Haya, ndo nikasikia taarifa. Taarifa nikaja huku. Kipekee nilipokelewa vizuri. Sikunyanyasika. Nilivyokuwa nakuja, nilivyofika njiani nikampigia tu dokta. Dokta akanielekeza nikaja. Nilivyofika hapa, kweli nilipokelewa. Hiyo siku ya Jumapili. Jumapili nikaandikishwa, Jumatatu ikafika. Wengine walifanyiwa, mi baadaye. Wakaja jioni.
Wakatupitia tu waganga na madaktari walivyotupitia, ndio jana Jumanne tukafanyiwa na sisi huduma. Kwa kweli Mungu awabariki. Unajua sisi hasa kwa wanadamu hatuamini, lakini kama mtu ukifika, mimi nawapa wito kuwa wangefika wakaona kinachoendelea, maana hapa kweli Mungu anaweza. Ndio wito wangu naowaambia.
Na mtazamaji, tukiwa tunaendelea kusonga mbele, sasa ni kupeleke ukaweze kusikia kutoka kwa wale ambao tayari wamefanyiwa huduma. Kama tulishasema kwamba Pasiansi Hospital imethubutu kufanya huduma hiyo ya masuala ya upasuaji. Je, ni jambo gani ambalo wale waliopata huduma hiyo wanaona ni tofauti? Karibu tukaweze kusikia.
Kwa jina naitwa Mariam Filipo, nimetokea Kahama, kijiji cha Bunanda. Mtoto wangu alikuwa na mdomo sungura. Daye ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kufika kwenye matibabu. Ninaamini mtoto wangu atapona.
Mimi kwa jina ninaitwa Deo Elias, ni mwenyeji wa vijijini Chanduru. Kuja kufika hapa kwenye hospitali ya Wasabato hapa Pasiansi, kuja kutibiwa mtoto wangu, kutibiwa ni bure. Nimetoka mbali, yani nashukuru sana sana katika hii hospitali hapa Pasiansi. Huduma inaendelea vizuri. Hawa watoto sisi tukachukua la kwamba si wamelogwa, hali jambo la kawaida tu. Na mpaka sasa hivi mtoto wangu anaendelea vizuri, wamenipokea vizuri, naishi vizuri. Kunatibiwa bure, matibabu ni bure. Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa vile mpaka kufika huku. Mimi namshukuru sana sana, watoto wanaendelea vizuri na wanapona.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, bila shaka kwa dakika 60 hizi ambazo tulianza awali na sasa zinamalizika, basi umeweza kujifunza jambo. Leo tumejifunza kuhusiana na masuala mazima ya changamoto ya mdomo wazi, wengi wanaita mdomo sungura, ni hivyo hivyo, lakini kitaalamu tunasema mdomo wazi. Hii ndio Kiswahili kizuri hicho chenye staha. Hivyo basi hapo ulipo, mimi nikuambie kwamba unamuona mtu ana shida hiyo, mwambie Pasiansi Hospital ambayo iko chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato South Nyanza inafanya huduma hizo hapo. Kumbuka kwamba unaweza ukawasiliana nami kwa ujumbe mfupi wa maandishi kupitia 0759 00 51 27. Usibipu, piga simu ama tuma ujumbe, itakuwa vizuri sana ili tuweze kutoa huduma kwa wenzetu ambao wana shida mbalimbali zinazowakabili ikiwemo swala la mdomo wazi. Mimi naitwa Hussein Karia. Hebu nikomee hapa hivi kwa miadi ya kukutana na wewe juma lijalo katika kipindi kingine cha Afya na Raha. Barikiwa hapo ulipo, endelea kuitazama Hope Channel Tanzania, endelea kuisikiliza AWR Tanzania.